Wakimbiza mwenge wa kitaifa wako hapa, na hapa tulipo ni kwenye mradi ambapo kuna zoezi la uwekaji wa jiwe la msingi kwenye barabara za lami za mji wa Mbulu. Bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe mkimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, kiongozi wao aweze kuongea na nyinyi. Karibu sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Ndugu zangu, kabla tuzungumze juu ya matokeo ya ukaguzi wa Mwenge wa Uhuru juu ya mradi wetu wa barabara kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 1. Kwanza kabisa naomba nitoe nafasi kwa Mheshimiwa mbunge mwakilishi wetu, mbunge wa jimbo la Mbulu mjini, aweze kusalimia wananchi wake kisha tuendelee na mbio za Mwenge wa Uhuru.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mji wa Mbulu ambapo hadi sasa tuna tayari kilomita 3.5, bado 1.5. Isitoshe, Mheshimiwa Rais pia anakuja kuweka kilomita 12 za lami katika mji huu, lami ambayo ina tayari mifereji na taa zake barabarani. Pigeni makofi kwa Mheshimiwa Rais. Tuna miradi mingine ya miundombinu mbalimbali, yako mengi sana. Bahati kubwa pia tuliyopata ni mradi wa maboresho ya miji nchini unaitwa TACTIC. Ni mradi wa soko, dampo, stendi, machinjio na hiyo barabara. Kwa hiyo Mbulu kumekucha. Rais anatutendea haki kweli pamoja na Watanzania wote. Tunamwombea Mheshimiwa Rais na wewe na nyinyi nyote tunawaombea, mpeleke salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, salamu za shukrani, salamu za kumwombea heri, baraka katika utumishi wake kulitumikia taifa la Tanzania.
Katika mradi wa barabara yenye urefu wa kilomita 1 inayojengwa kiwango cha lami. Ndugu zangu, yote haya ni jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutambua uwepo ninyi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni sisi sasa kilichobaki kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na viongozi wake wote kuhakikisha kwa pamoja tunasukuma gurudumu la maendeleo mbele. Ndugu zangu, katika ukaguzi wa Mwenge wa Uhuru umefanya juu mradi wetu, mradi ni mzuri, hongereni sana mliopewa dhamana ya kusimamia mradi. Kwa kweli mjitahidi. Japo kuna kitu kingine ambacho mimi sielewi. Hatukatai kusaini mikataba, kwa nini lazima usaini muda mrefu? Mnampatia mtu muda ambao ni reasonable. Yaani kilomita 1 ni muda mwingi. Mchezo mtu anakuwa anafanya kazi zema. Mtaalamu wetu bana, muda kidogo reasonable bwana. Sio lazima kidogo hata kama ni mradi ni mchache. Hivyo ndugu zangu, kwa uzuri wa mradi na kwa sababu ndugu zangu Wanambulu, wilaya yetu ni kongwe, licha ajabu bado ina vumbi. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa tunaanza kurekebisha na tunaanza kupendeza sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tuweka jiwe la msingi kuruhusu mradi huu kuweza kukamilika na sisi Mbulu sasa iwe mjini. Kwa mjini ni pamoja na barabara za lami. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa sababu leo kukumbusha ndugu zangu wa Mbulu kuhusiana kushiriki katika zoezi la sensa ya watu makazi. Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa sensa itakayofanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Hakikisheni kushiriki zoezi hilo, ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa maendeleo yetu sisi sambamba na maendeleo ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante kwa kunisikiliza. Mheshimiwa kwa jambo la msingi na inayofuata.
Haya, wakati lina.